BBC imeunmask polisi wenye waliua vijana hapo parliament. Sasa nauliza, hii Afrika ni shetani mgani huyu atoshekangi na damu na huwa atosheki na kukunywa damu za Kiafrika? Sababu gani nauliza hivi? Sasa tukimaliza hii tunainua ingine, tukimaliza hii tunainua ingine. Sasa mumetoa vijana, mumetoa hao wanajeshi mask, muonyeshane wenye waliua hao maGen Z hapo parliament. Sawa. Then what is next? Mumetoa sasa, mlikuwa mnataka aje next? Sawa, watu wamejua na walikuwa wanajua tu ni wanajeshi wamewaua. Eh? But mmeenda mkatoa sura, mlikuwa mna expect nini tena? Hmm? Sijui yani hii Afrika ni kama yani inaabudu shetani ambao kazi yake ni kukula tu, kukula tu, kukula tu damu za watu, za binadamu, kwa sababu huwezi niambia una unmask na unanyamaza, una expect nini? Tukuletee news gani ndio utangaze? Sasa watoto tena ni watu tena wameingia kwa barabara waende wapigane na army, ama waingie kwa army waende wapigane na army, kwa sababu army ndio iliua maGen Z. Waingie pale wapigane na hiyo army, eh? Ndio wakufe tena, watu wakufe tena, damu tena zimwagike. Hai? Sisi tumechoka na huu ujinga wa kuni. Sasa kama vitu zilipita na watu wanajua huyu fulani fulani ndio alitumana na huyu fulani fulani ndio alitumana ndio waliua. So there were no need uende kuunmask watu uinue kidonda ambao kiliumiza watu. Unajua the moment unaonyeshana hivyo, unafikiri yule mama wa mtoto wenye aliuliwa anafeel aje? Ile familia ile watoto wao waliuliwa wanafeel aje? Unawaamshia vidonda. Definitely wanajua ni akina nani. So there is no evidence you were giving. Ni kama is like mnataka sasa wao sasa vijana tena waingie kwa barabara wapigane na wanajeshi, ama waingie kwa makambu watafute hao wanajeshi waliunmaskiwa hapo, eh? Ile ambao si possible, huwezi ingia kwa wanajeshi na wako na silaha, uende uanze kufight nao na wewe mwenyewe una silaha. Kwa hivyo tujiangalieni sana na tujipange vizuri. Cha pili napenda kuongea ni siasa, tusipoziangalia vizuri tutazidi kukufa, sababu ile serikali ilikuwa inaua tena pia inaweka watu yala, ndio mnataka tena kuregesha tena kwa kiti. Sasa mtakuwa mmesaidia nini? Eh? Kama mna complain, mna claim hii serikali inaua, ni sawa inaua, lakini ile iliua pia ilikuwa inaua, mlisahau, sasa mnaregesha tena. Ah, mi chukueni watu fresh bwana. Wacheni mambo ya Matiang'i. Matiang'i ni project tu ya Uhuru. Na Uhuru mwenyewe ile mafuta ya Turkana aliipeleka wapi? Tulichimbiwa mafuta hapa tukaambiwa inaenda ioshwe iregeshwe. Sijui Kenya tumechimba mafuta yetu. Hiyo mafuta, hiyo story iliisha, hiyo ilichimbwa ilitolewa, hata sijui ni kukauka ilikauka ama nini, na hiyo kitu ilikuwa imetoboka na mafuta ikabebwa sana ikiletwa Mombasa. Na ikawekwa kwa meli na ikapelekwa. Jamaa anajaza mameli tu akienda kupeleka nje, anaenda kuuza, anatajirika. Eh? Mambo ya SGR tuliambiwa tutajengewa ya stima. SGR ya stima tukaletewa kitu kinatoa moshi. Eh? Hiyo pesa yote imekuliwa. Yaani Waafrika hata hamuoni hiyo. Eh? Uje hao jamaa vile wamepora hii nchi. Eh? Walipopora wakaona sasa Ruto vile alikuwa amesema yeye anasimama na mahustler. Kama wewe ni mwizi uliiba, kama wewe ni ulifanya, kama wewe kuna kitu ulifanya kwa serikali, hiyo pesa yote utaregesha. Haya, akasema kila mtu atalipa koti nini. Sasa hiyo kitu ndio imesababisha hata sasa hivi unaonekana Ruto hafanyi kazi, amekuwa kama amechanganyikiwa. Kwa sababu yeye alikuwa ameenda anataka kwenda against. Alivyoona sasa hao watu nikienda against wao wananipiga, wanatoa pesa, wako ni matajiri. Zile pesa walituibia wanarudisha hapa kwenda kupea vijana waingie kwa barabara waandamane, wauliwe ili kuchafua CV kwa serikali. Ambao hiyo ni sisi wenyewe tunafaa tutumie akili, na tusipokuwa wise tutaumia sana. Si ati tunasema ni tuchukue watu fresh wenye sasa watu watainuka, wacha wakutuambia watu wako kwa serikali. Marani ukiregesha Matiang'i utasikia ameannounce Uhuru kama prime minister. Utasikia amepea Raila sijui kiti gani. Utasikia amempea Kalonzo sijui kiti gani. Utasikia amepea Gachagua kitu gani. Mwenye alikuwa anatusifu serikali ni nzuri, sasa anasema serikali ni mbaya.
Utasikia mtu mwingine hata kwa serikali amepewa kiti. Sasa watu watajigawilia makazi, itakuwa pesa ya serikali yote inaisha kulipa wafanyikazi, kwa sababu kila mtu anataka kiti. Hey, Matiang'i tumekuchukua from nowhere, tumekuja tumekusimamisha, nipee kiti fulani. Ukipita hii kitu utatupea kiti fulani, utapita. So tuacheni kuwa wakumbavu, tuangalie watu wenye wana aim na hii serikali, si watu wanafikiria vile wataiba hii serikali, eh? Hiyo mafuta ilipoibiwa, haya mambo ya corona ilikuja tukadungwa mapua huku, tukadungwa midomo huku, tukipimwa ati mambo ya corona, sijui na hakuna corona, ni kitu ya fake tu. Ati mtu anashikwa anaenda kuwekwa quarantine, hakuna dawa anapewa hata meze nini, anakaa tu 14 days na anaandikisha hapo anasaini ati ametumia 6 million. Madereva walikuwa wanafanyiwa hivyo, eh? Unaenda unawekwa quarantine hiyo unaambiwa ukitoka usaini ile barua na saini, unaambiwa ukisoma hiyo barua umalize unakuta ati umetumia 6 million na ambapo hata hujapewa dawa na ulikuwa unaletewa hata chakula ambayo haina maana. Kwa hivyo ile nataka kuambia wa Kenya, hawa jamaa walikulia hii Kenya vizuri sana. Walikulia na hiyo mambo ya corona, hiyo mafuta ya Turkana ilichimbwa ikaenda ikaambiwa tutaregeshewa, ilienda wapi? Hiyo mambo ya SGR walikula pesa wakatuletea ya moshi. Bado mnataka tena mwaregeshe kwa kiti. Kwa sababu mkiweka Matiang'i, wao tu mtaregesha. Kibaki hii nchi aliacha mahali pazuri sana, lakini wakati Uhuru aliingia wakaichafua mbaya sana. Sasa hii unaona vile wanalia. Unaona vile wanalia na walijua wanachafua kimakusudi, wakachukua pesa yote wakaficha. Eh? Haya, cha pili nataka kuongea Uhuru. Kuna wakati tulitangaziwa ameficha pesa London, ni matajiri. Hata wazungu wakasema kumbe hao watu ni matajiri kutushinda na wanashindia kutuletea mikopo hapa na nini na nini. Wakasimamisha kila kitu. Sababu Uhuru wanaonekana wameinvest huko. Sasa afadhali hata huyu Ruto mwenyewe tunasikia Devki ni ako na share. Ameleta Devki hapa itengeneze chuma. Hiyo Devki kwanza za hii imeajiri watu wangapi? Eh? Pale Samburu imeajiri watu wangapi? Eh? Haya. Hizo makazi zinafanyika, mnasema housing ni project za Ruto. Pia zinafanya watu wanakula, wana survive, wameajiri watu wangapi? Eh? Mtu analeta project hapa Kenya ambayo inasaidia Wakenya wenyewe. Lakini hiyo bado ionekani, inapingwa, inaambiwa hao ni biashara ya Ruto, sijui nini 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 nini. Hmm? Ni kama ile alituambia tusitumie laini ya Safaricom, tutumie Airtel. Ni kampuni ya mtu. Sasa hiyo ilisaidia nini ama ililete change gani? Si watu wote tena pia walirudi kwa Safaricom, bado inaendelea. Haikuleta change yoyote. So Wakenya tukueni very wise, si kupiga piga mdomo tu na kuanza kusema vitu hazieleweki, na mwisho tunaanza kulia, mwisho tunaanza kupigana huko kwa barabara, watu wanakufa, damu zinamwagika. Tunafaa tu avoid hiyo. Nini inaleta hii? Eh? Hatungechagua serikali mbaya, hatungechagua watu wabaya. Hii yote ya kumwaga damu ingetokea. Hmm? Ni mpaka tukue very wise. Tuchukue watu fresh, tuingize pale kwa serikali wenye watasimama, eh? Lakini ukichukua hiyo gorogoro yote, si Kalonzo Musyoka, si Matiang'i, si hawa akina nani wote, ukichukua hiyo gorogoro yote umeregesha ile serikali ilipita, umeiregesha tena fresh, eh? Na hiyo hivyo ndio umemess hii nchi. Hmm? Matiang'i wamegawana pesa ya corona, wamegawana pesa hiyo ya ma-SGR, wamegawana hiyo pesa ya mafuta ya Turkana. Yote ndio ameenda kununua mashamba Canada. Alikuwa yeye ako kwa mashamba zake analima tu, anapanda tu mangano huko. Eh? Pesa ya Wakenya yenye wameumia, wameiba kwa Kenya. Na nyinyi mnamuita kutoka huko, mnamwambia akuje achukue kiti. Mnamwambia akuje achukue kiti. Ilhali tu mnajua vizuri sana. Na mimi yangu ndio hayo.